Imekuwa furaha kiasi gani medali ya pili unavaa?
Kwenye maisha yake ya mpira. Kwa ni jambo jema kwangu, namshukuru Mwenyezi Mungu hapa nilipofikia. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu kwangu.
Ilikuwa ngumu kiasi gani leo?
Hamna mchezo wa mpira siku zote ni mchezo mgumu kwa sababu unapokutana mchezo kutana na timu mbili ni mapambano. Kilichotokea mwisho wa siku tumeweza kuweza ku maintain na kuweza kupata matokeo.
Jona, kombe lako la pili umekuja Young Africans, unajisikiaje kuweza kuchukua makombe haya? Wewe umeweza kulichukua?
Kwangu ni faraja, nadhani mchezaji yote anatamani kuandika historia katika maisha yake ya mpira. Nimetoka sehemu moja kuja sehemu nyingine, nadhani kwangu niseme kwamba ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ni kitu ambacho sikutegemea kuwepo hapa, lakini mwisho wa siku uwezo wa Mwenyezi Mungu yeye ndio anajua, tuseme anajua dira ya maisha yangu, kaweza kunitoa sehemu moja kuja sehemu nyingine na sehemu ambayo imekuwa mafanikio kwangu.
Jona, penalty ya Kisinia imewarudisha wananchi mchezoni. Kitu gani unaweza ukasema baada ya kuweza kupata mkwaju ule?
Ndio nasema mwisho wa siku ilikuwa haina jinsi kwamba washapiga watu wote, imebaki lazima kuna watu ambao wakapige. Kwa nimechukua responsibility kwenda kupiga na mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akaweza kunisimamia na kuweza kupata ule penalty.
Ulimchungulia kipa, uliona madhaifu yake, kuna upande ambao hawezi kuruka?
Amna, mwisho wa siku nasema mimi namtanguliza Mungu mbele siku zote. Nadhani mwisho wa siku yeye ndio alinipangia mpaka kilichoweza kutokea pale mbeleni.
Kule mashabiki wa Yanga wakutarajia msimu ujao?
Jona.
Unasema?
Mashabiki wa Yanga watarajia kuona kivaa uzi wao msimu ujao?
Sasa mwisho wa siku tuachie viongozi. Siwezi kuzungumzia swala hilo kwangu mimi kwa sasa hivi. Mwisho wa siku viongozi ndio wanafahamu kuhusu mimi na mimi nafahamu kuhusu hilo swala.
Umecheza fainali nyingi, hii ni fainali ya aina gani kwako?
Ni fainali kama fainali zingine. Nadhani fainali ni moja tu. Mwisho wa siku maana anaweza kupata matokeo ndio kapata matokeo. Hakuna tena kingine ambacho kinakuwa kipya zaidi ya hichi ambacho kilitokea leo hii.
Jona, wewe ni mchezaji mwandamizi sana. Tuzungumzie kiufundi battle lenu kati na Azam. Umeonekana kuwa mchezo mgumu sana, dakika 120 hakuna bao lolote la kufunga.
Nadhani sio kwa Azam. Ninapokutana na timu mbili, iwe sijui ni Simba na nani, iwe ni Yanga na nani, mwisho wa siku kama kwenye mchezo wa mpira huwezi kudominate muda wote. Kinachotokea kwamba unaweza lazima mtagawana vipindi tu mwisho wa siku. Watacheza na wao watacheza, mwisho wa siku ndio hicho kilichoweza kutokea hapa. Kwa hiyo mwisho wa siku ni imetokea battle kubwa sana, lakini mwisho wa siku tumeweza kufika hatua ya penalti na tumeweza kupiga penalti, mwisho wa siku tumeweza kushinda.
Message kwa haters, katika maisha kuna wale watu wanaokupa changamoto. Wapo wanaoamini Mkude bwana, walisema umeisha upande ambao ulitoka. Kitu gani unaweza kuwaambia?
Mwisho wa siku siwezi kuzungumza chochote. Mwisho wa siku anayezungumza unamwacha azungumze. Mimi siwezi kubishana na mtu katika maisha yangu. Mimi kazi yangu ni mpira. Atakayesema acha aseme, lakini mwisho wa siku mimi naendelea na kazi yangu kama kawaida, namshukuru Mwenyezi Mungu ananipa uhai. Basi siwezi kuzungumza chochote kuhusu haters. Anayekuwa na haters acha endelee kuwa haters, lakini mwisho wa siku mimi siwezi kukaa kumjaji mtu. Yeye kashaamua kuwa hivyo, siwezi kumbadilisha.
Wanakupushi katika kazi yako, wanakuongeza hasira katika utendaji.
Nimeanza kupushiwa toka nikiwa kipindi hicho bado mdogo tuseme mpaka leo hii. Kwa hiyo maana sioni kipya.
Siku hizi ya kawaida tu.
Sioni kipya.
Hamna cha kukufundisha.
Hakuna, hapana katika maisha yangu ya mpira.
Sana.
Tena hisi katika maisha yangu sio makombe yote, nadhani ni kombe la 10 niseme.
Mabatini.
10 kwa sasa kaka masio 10 11 ni hivyo. Asanteni sana. Asanteni, asanteni sana.